Kama umeshiriki kufanya challenge hii, unatakiwa kutulia na kutazama video hii mpaka mwisho. Kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii wanafahamu kuhusu challenge hii, ambayo ukikaa na kujiuliza maana yake, unaweza usipate jibu. Lakini ilianza baada ya watu kuichukua kutoka kwa mwanamuziki kutoka nchini Marekani aitwaye Nicki Minaj, ambaye aliweka pozi linalofanania na hili katika wimbo unaoitwa High School uliotoka mwaka 2013. Kama ilivyo kawaida, mitandao huweza kurudisha kitu cha kale na kukifanya kuwa kipya. Sasa watu wakaanza kuiga pozi hili aliloweka Nicki Minaj katika video ya wimbo huo, na wakaongeza ubunifu zaidi na kuweka pozi hili katika namna yenye changamoto zaidi. Sasa baada ya challenge hii kuanza kusambaa, watu wenye ufahamu na mambo ya kiroho kutoka dini mbalimbali wakaanza kutoa onyo kuwa hii sio challenge ya kawaida tu, ni ujanja wa kishetani kuwafanya watu wamtangaze Mungu ambaye anaabudiwa na Wahindu. Maonyo yakaanza kutolewa yakiwataka watu kutofanya hivyo. Ikadaiwa kwamba unapofanya hivyo unaashiria wewe ni mtu wa imani hiyo. Ni kama vile Wakristo wanavyoonyesha ishara ya msalaba kwa mikono yao pindi wanapofanya ibada. Hii ikanipa shauku ya kutaka kujua ni Mungu gani huyu anazungumziwa, na baada ya kufanya utafiti nikakutana na taarifa ambazo niliona ni wazi kwamba wote tunatakiwa kufahamu, kwani ni mambo yanayofurahisha sana, na Mungu huyu anaitwa Ganesha. Hivyo katika video hii nitakuelezea kuhusu Mungu huyu na kwa nini imekuwa rahisi watu kumhusisha Nicki Minaj na mambo ya kishetani. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi.
Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unayoweka mtandaoni bila kona kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi hivi, nitakupa mentorship ya miezi miwili yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu.
Kabla sijakuelezea kuhusu Mungu huyu, kwanza napenda ufahamu kuwa Nicki Minaj si mgeni katika kuhusishwa na mambo ya imani za kishetani. Kwa miaka mingi amekuwa akidaiwa kuwa muumini wa Illuminati na pengine Freemason, na hii ni kutokana na alama zake ambazo amekuwa akizionyesha na mambo amekuwa akiyafanya kwenye sanaa yake, hasa katika video za muziki wake pamoja na matamasha anayoyafanya. Hata katika baadhi ya mahojiano yake, Nicki Minaj aliwahi kuongea kuwa na nafsi nyingine ndani yake, nafsi ambayo inamsukuma kufanya mambo ambayo yeye hataki kuyafanya. Huenda Nicki Minaj aliongea mambo haya kama kujifurahisha na pengine kutaka watu wamsikilize na kuvuta umakini, lakini mambo hayo yameacha uhusiano mkubwa kati yake na masuala ya kishetani. Ndani ya miaka hivi karibuni kulizuka picha zikionyesha mtu anayefanana sana na Nicki Minaj, na ikadaiwa kuwa mtu huyu ni binti mfalme aliyeishi karne ya 19 huko Vietnam, akiitwa Princess Nicki Minajida. Ikaelezwa kwamba Nicki Minaj aliwahi kuishi miaka ya nyuma kabla ya hivi sasa, na ya kwamba alifariki na kuzaliwa tena katika kitu kinachoitwa incarnation, yaani nafsi ya mtu inazaliwa katika mwili mwingine katika karne nyingine na pengine zaidi ya miaka hata 1000 kupita. Baada ya muda ikaja kujulikana kuwa hii ni picha ya kutengenezwa tu, lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani mambo haya yanamzunguka sana Nicki Minaj. Na mambo kama haya yamefanya imekuwa rahisi kwa pozi lake kuhusianishwa na muungu Ganesha, na watu wamekuwa wakionywa kutoweka pozi hilo, kwani kwa kufanya hivyo ni kama kuhubiri na kuujuza ulimwengu kuwa wewe unamwabudu mungu huyo. Sasa baada ya kukueleza utangulizi kuhusu Nicki Minaj na masuala ya kishetani, wacha tumfahamu Ganesha. Ganesha anafahamika kama mungu wa hekima, mafanikio, elimu na kuondoa vikwazo. Kwa mamilioni ya Wahindu duniani kote, yeye ndiye mungu wa mwanzo mpya. Kabla ya kufanya shughuli yoyote muhimu kama harusi, safari, mitihani au kuanza biashara, Wahindu humwomba Ganesha waongoze na kuwaondolea vizingiti. Tofauti na mungu wa kweli asiyeonekana, Ganesha ni sanamu na sanamu zake zimeenea si tu katika maeneo ya ibada bali pia kwenye majumba ya familia, magari na hata maeneo ya kazi. Picha yake yenye taswira ya kichwa cha tembo na mwili wa binadamu na kitambi kikubwa imemfanya kuwa maarufu hata nje ya India, na mara nyingi watu wa mataifa mbalimbali humchukulia kama ishara ya utamaduni wa Wahindi. Asili ya Ganesha inatokana na maandiko ya kale ya dini ya Kihindu, hasa Purana, ambayo ni vitabu vya kihistoria vya kidini ambavyo vinaelezea maisha, matukio na hadithi za miungu mbalimbali ya Wahindu. Ganesha anatajwa kuwa mtoto wa miungu wawili maarufu katika hadithi za Kihindu, Mungu Shiva, mungu wa uharibifu na upya, na Mungu Parvati, mungu wa uzazi na upendo. Kuna hadithi maarufu sana inayosimulia jinsi Ganesha alivyozaliwa. Inasemekana kuwa Mungu Parvati ambaye ni mwanamke ndiye aliyemuumba Ganesha kutoka kwenye udongo wa manukato aliokuwa akiutumia kujipaka wakati anaoga, tunaweza kusema sabuni. Kisha akampulizia uhai ili awe mlinzi wake wakati anaoga, na akampa maagizo kwamba asiruhusu mtu yoyote kumkaribia. Lakini wakati anampa maagizo hayo, alisahau kumwambia kuhusu mume wake ambaye ni Shiva. Wakati Shiva anarudi nyumbani, akakutana na kijana huyo, na kijana huyo ambaye ni Ganesha akaanza kumzuia Shiva asiingie chumbani kwa mkewe ambaye ni Parvati. Bila kujua kuwa ni mwanawe, Shiva akakasirika sana na akamkata kichwa. Parvati ambaye ni mungu mke alipogundua kile alichofanya mumewe Shiva, alihuzunika sana na akamtaka Shiva amrudishie mtoto wao uhai. Shiva baada ya kujua kuhusu hilo akahuzunika pia, hivyo akamtuma mmoja wa watumishi wake aende akamletee kichwa cha kiumbe yoyote wa kwanza atakayekutana naye. Kwa bahati nzuri au mbaya, mtumishi huyo akakutana na tembo mdogo, na hivyo akapeleka kichwa hicho kwa Shiva, na kichwa hicho kikatumika kumrudishia uhai Ganesha. Tangu siku hiyo, Ganesha akawa na mwonekano wa kipekee, kichwa cha tembo na mwili wa binadamu. Baada ya tukio hilo, Shiva na Parvati walimpa Ganesha baraka nyingi. Akatangazwa kuwa kiongozi wa miungu wadogo wanaoitwa Ganas na akapewa heshima ya kuwa mungu wa mwanzo mpya. Tangu wakati huo, Ganesha anatajwa kuwa mungu wa kuondoa vikwazo, mlinzi wa wanaoanza maisha mapya na mlezi wa elimu, uandishi pamoja na busara. Ganesha pia anatajwa kwenye maandiko mengine ya Kihindu kama vile Mahabharata, ambapo anasemekana kuwa ndiye aliyeandika simulizi ndefu kwa kutumia pembe moja tu, baada ya mwandishi mkuu aitwaye Vyasa kumwamuru aandike kwa haraka kila neno analotamka bila kuchelewa. Licha ya kuwepo kwa kisa kinachoelezea mwili wa Ganesha, pia kuna maana nyuma ya kile unachokiona kwenye mwili huo. Kichwa cha tembo kinawakilisha hekima, busara na uwezo wa kuona mbele. Masikio makubwa yanaonyesha umuhimu wa kusikiliza zaidi kabla ya kuzungumza. Pembe moja huonyesha umoja wa akili na moyo. Kitambi kikubwa huashiria uwezo wa kuvumilia na kukabiliana na maisha kama yalivyo. Huwakilisha ubunifu na uwezo wa kufikia mambo hata yaliyo mbali. Kwa Wahindu, ibada ya Ganesha ni moja ya desturi muhimu. Mungu huyu anapendwa na kuheshimiwa sana, si kwa sababu ya hadithi yake ya kipekee, bali kutokana na imani kwamba ana uwezo wa kuondoa vikwazo, kufungua milango ya mafanikio na kulinda mwanzo wa jambo jipya. Wahindu wengi huanza siku yao kwa kumwomba Ganesha katika ibada ya nyumbani inayoitwa puja. Wanaweza kuwasha mshumaa unaoitwa dia, kuweka maua mbele ya sanamu yake na kumtolea chakula katika kitendo kinachoitwa prasad, chakula kitamu inachosemekana mungu huyo anakipenda sana. Kabla ya shughuli yoyote mpya, kama vile kufungua biashara, kuanza kazi mpya au hata kuhamia nyumba mpya, Wahindu huomba ruhusa na baraka kutoka kwa Ganesha, na ni desturi yao ya kawaida kuandika jina lake au kuweka picha yake juu ya mlango wa ofisi au maduka mapya. Mungu huyu pia ana tamasha kubwa la ibada ambalo hufahamika kama Ganesh Chaturthi, tamasha ambalo husherehekewa kila mwaka muda wa siku 10. Sikukuu hii huadhimishwa kwa mbwembwe kubwa zaidi nchini India, hasa katika jimbo la Maharashtra, Karnataka pamoja na Goa. Na katika kipindi hiki, sanamu kubwa na ndogo za Ganesha hutengenezwa iwe kwa udongo au kwa plastiki na kuwekwa majumbani au hadharani. Watu huimba nyimbo za ibada na kucheza ngoma za kitamaduni huku wakitoa sadaka. Kila siku hufanyika ibada maalum ya pamoja ambapo sanamu huoshwa kwa maziwa, maji ya waridi na viungo vya harufu nzuri.
Siku ya mwisho sanamu hizi huchukuliwa kwa maandamano makubwa na kupelekwa kwenye mito na bahari kwa ajili ya kuzamishwa katika kitendo kinachoitwa Visarjan. Kitendo hicho kinamaanisha kuaga kwa heshima na kuruhusu Mungu kurejea kwenye makao yake ya kiroho. Ukitazama sanamu nyingi za Ganesha utagundua na pembe moja ambao wao wanaita Ekadanta. Sasa pembe hii ilibaki kutokana na pembe nyingine kuvunjwa wakati Ganesha amepewa kazi ya kuandika maandiko matakatifu yanayoitwa Mahabharata, hivyo aliitumia pembe yake moja kama kalamu. Pia Ganesha ni mungu mwenye sanamu nyingi duniani kote, pengine kuliko mungu yoyote yule. Inadaiwa kuna mamilioni ya sanamu katika maduka, magari, mashuleni na hata ofisini. Na aina ya sanamu zake hutofautiana. Wengine humwonyesha akiwa mtoto anayecheka, wengine akiwa ameketi kwa utulivu kama mzee mwenye hekima, na wengine akiwa amesimama kwa ujasiri kama mlinzi wa familia au biashara. Wanaomwabudu Ganesha hawaishi tu India, japokuwa huko wako wengi. Kuna watu wanaomwabudu huko Nepal, Sri Lanka pamoja na Bangladesh, Indonesia, Thailand, Cambodia na Vietnam, lakini pia hata Afrika Mashariki, maeneo ya Tanzania na Kenya ambako kuna jamii kubwa ya Wahindi. Baada ya kufahamu kuhusu Ganesha, niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unadhani kuweka challenge hii ni sawa au ni jambo ambalo linaashiria kumwabudu Mungu huyu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.